Umeelewa? Watacheza kwa pamoja kama timu, ikifika dakika 45, 46, 47 mpaka 50 pale timu inaanza kugawanyika, ina stretch, wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Ndipo hapo Yanga sisi tunapo apply mpira wetu unaojua utatoa utoi, lazima tuwafunge tu. Umeelewa? Kwa hiyo ni wachezaji ambao tunawafahamu, wasifikiri kwamba hatuwajui.
Kwa maana yake kipindi cha pili kutakuwa na maafa, kwa maana unasema Simba ni wachezaji wa dakika 45 wote.
Ni timu ambayo ina uwezo kucheza kitimu ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini baada ya dakika hizo ikifika dakika 56 kwenda juu, mara nyingi sana timu ina stretch. Nikisema ina stretch unanielewa? Yaani manake hapa katikati panavutika, panakuwa na eneo kubwa la wazi. Kuna watu wengine wanabaki mbele wakienda kushambulia, alafu wakipokonywa mpira kubadilika kuja katika umbo la kukaba kidogo inakuwa wazito. Umeelewa? Sasa sisi tutatumia hiyo nafasi.
Inakuwa haina balance.
Sisi tutatumia hiyo nafasi. Umeelewa? Wakati wao wame stretch, sisi tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kudrive mipira kwa haraka zaidi kufika kwenye eneo la mpinzani. Tunao Max Nzengeli, Baleke, si umeelewa? Lakini vivyo hata Aziz Ki namna ambavyo akipata mpira katikati ana uwezo wa kudrive, kupiga kula pasi zetu za kula mbakishie baba mpaka ndani ya boksi. Sioni nafasi yao wakipata matokeo, ila kwa sababu ni dabi, kwa sababu tunacheza na Simba Sports Club, lolote linaweza likatokea, sababu Mwenyezi Mungu wakati mwingine ndo anapanga timu fulani ishinde, lakini kwa ubora, kama ubora tukisema ubora ndo uamue matokeo ya leo. Sioni nafasi ya wao kupata matokeo kwa siku ya leo, isipokuwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao ukimchukua mchezaji mmoja mmoja, hakuna hata mchezaji mmoja mwenye uwezo wa kupata nafasi kwenye kikosi chetu, hata mmoja.
Mchezaji wa kikosi cha Simba kwanza kwenye first 11 ya Yanga au kucheza
Hata mmoja, hata mmoja mwenye uwezo. Yani leo Gamondi akikaa akisema hebu tengeneza 11 yako, akachomoa kule mmoja akamweka kwa baba, wewe nisaidie ni nani? Alafu huku unamtoa nani?
mtu kama Joshua Mutale,
Huku mtoe nani? Yani huku mtoe nani? Mzize tu atolewi. Mzize tu bull striker atolewi. Huku utamtoa nani?
Mzize na Kibu,
Kaka, ngoja nikwambie, sisi msimu huu tunajua kuna Christmas inakuja. Makocha wake hawatafika Christmas, hawataiona. Vilabu vyote jeuri.
wa kwanza nani yani ambao
Vilabu vyote, wewe elewa vilabu jeuri. Sasa huyu anayekuja atakiwa kwanza apewe historia. Si umeelewa? Asimlete tu kichwa kichwa. Wampe historia bwana dabi.
Fadlu Davids amesema ni mchezo wa kawaida tu kama michezo mingine.
Ndio maana nakwambia hawajampa historia ya dabi. Dabi sio mchezo wa kawaida kwa anayejua mpira. Uwezi ukaenda kwenye nchi yote ukaambiwa hii ni dabi, wewe ukausema ni mchezo wa kawaida. Hiyo ni dharau. Sasa dharau kama hizo.
Si inawezekana anaamini mbinu zake na wachezaji wake.
Sasa mechi kama leo ya dabi haiamuliwi na mbinu za mwalimu peke yake. Mechi kama leo ya dabi, kwanza tunasema ni mechi inayochezwa psychological. Saikolojia kwanza inaamua matokeo. Umeelewa? Pili zinakuja mbinu za mwalimu. Tatu, individual brilliance, individual performance ya mchezaji mmoja mmoja mwenye uwezo wa kubadilisha matokeo. Yaani imetokea mpaka dakika ya 90, imeongezwa dakika moja, tumepata dead balls au nyie mmepata dead balls, basi muwe na mchezaji mwenye uwezo wa kubadilisha hiyo sekunde kuwa goli. Sisi tunao wachezaji hao. Lakini psychological, kumbuka sisi wakati tunacheza na Simba, Morrison alikuwa yuko Simba, psychological tulikuwa affected kwamba sisi tulikuwa tunasema Morrison asitufunge, umeelewa? Tumecheza na Azam, Faisal amekwenda Azam, tukasema lazima Faisal asitufunge, tunakomaa. Sasa leo sisi tumemchukua Baleke, tumemchukua Chama, wanaingia kwenye pichi wakiwa na mawazo kwamba Chama leo asifunge, wakiwa na mawazo kwamba subiri, subiri, tulia, tulia, tulia.
Hauoni pia hata kwa Chama na Baleke inawezekana ikawa shida kwao, kwa maana wametoka huku watu wanawafahamu.
Sasa ndo nakueleza hivyo. Wao wakisema hawa wasifunge, vipi kuhusu Azizi? Nani atamzuia asifunge? Vipi kuhusu Baleke? Nani atamzuia asifunge? Kwa hiyo wana kazi kubwa sana psychological kumzuia yule, huyu na yule. Ndio maana nakwambia leo wanaingia na mambo mengi uwanjani, ndio maana wanafungwa.
Mwenezi Jimmy Kindoki, tunatazama katika mchezo wa IPR, tumeona baadhi ya nyota wakiwa katika kiwango bora sana, wakina Joshua Mutale, tunamwona Debora Fernandez Mavambo,
Wewe mbona unamtaja sana Joshua? Joshua hawezi kucheza mechi kama hii, mechi za wakubwa hizi. Sio mechi za kina Debora, mimi nakueleza hizi mechi za wachezaji wakubwa ndio wanaweza kuamua dabi.
wachezaji wakubwa Simba.
Ziki ukienda dunia nzima inamjua. Mchezaji kama Dube wote tunamjua, umeelewa? Hii ndo mechi ya wachezaji wa aina hiyo, sio hao wachezaji ambao wakiona tu umati umejaa kidogo wanaweweseka.
Kwa hiyo kwa Simba hamna kitu.
Hawana nane. Aliyekuwepo Manula ndo ana uzoefu na dabi.
Shabalala,
Hayupo. Shabalala tayari maji ya jioni, nani ambaye hajui?
Kapombe,
Mwanangu tuko 2024 rafiki yangu.
kwa hawakutishi. Wenyewe wanasema winga kijili.
2024 hii mzee wangu. Dunia ya sasa watakiwa uwe na winga, tunasema wing back kama Kwasi yao. Umeelewa? Anakuofa dakika 90, anaanza kama anavyomaliza.
Dakika zote ana pumzi, ana nguvu, lakini vile vile anakupa unachokihitaji. Hizo ndo aina za mafullback ambao wanaweza kupanda na kushuka. Na mechi kama hizi za dabi mara nyingi zinaamuliwa pembeni. Lazima uwe na nafasi ya kusprint, umwage maji watu washinde.
Si wana Kijili wanaye Kijili, si wanaye Kijili.
Kijili nani bwana wewe? Yanga anaweza kacheza nafasi ya nani? Kwa vipi bwana, hii mechi sisi tumejiandaa kuwashughulikia kweli kweli, na tunawaambia kabisa tukipata matokeo leo tunaweka mabango kama kawaida.
Lile steka lile wa lipo pale mbele na unguruma.
Atakutana na kina Baka kule. Suna kuna koplo kule nyuma.
Wataweza kumzuia?
Kuna koplo nyuma, mtu kaeza jeshi atashindwa kuzuia mtu uwanjani. Ndugu yangu, wewe unaijua jeshi kupiga kwata. Mwambie aje.
Anakaba mpaka shida.
Leo ndo tutajua sasa wanaume ni nani, wavulana ni nani. Leo baada ya game. Yaani leo waje kweli wajikaze. Na mimi ninavyowaona watatumia muda mwingi ku defense kwa sababu wanaamini zaidi kwenye penalty. Wao wanaamini Yanga kwenye penalty wanaweza kupata matokeo.
Ukitazama mpira ukionekana mbinu za mwalimu wao anapenda sana kupiga pasi sana na soka la kasi.
Nikuulize swali wewe.
Kama atapishana na Yanga Afrika itakuwaje?
Mechi ya leo sio ya kupiga pasi nyingi. Mechi ya leo lazima ucheze direct football au objective football. Pasi chache upo golini, umefunga, unarudi ku defense. Ndio mechi ya leo. Sio mechi ya jukwaa ya show game. Sio entertainment football leo. Unaweza uka-apply entertainment football kama umepata matokeo ya goli 3, 4, 5. Umeelewa? Kwa ambapo Yanga akishakupiga hizo ndo ana apply mpira wake unaitwa popo bawa au popo kanyia mbingu. Popo kanyia mbingu utaiona hiyo, utaiona. Subiri.
Bwana, kwanza niwape pongezi sana bwana, mzigo umekaa wenyewe huo. Huo na ule wa mazoezi na pamoja na makipa. Watu wameusifia sana. Tofauti labda na jezi zenu official. Wamesema bwana hizi jezi ni kali sana.
Yeah.
Kila mtu hata mashabiki wa Simba wenyewe wamekuwa wa kweli. Unafikiri kwa nini hizi zimekuwa kali sana tofauti labda na jezi zenu za msimu?
Kwanza hapo umeanza vizuri alafu mwisho umemalizia vibaya. Huu ni mwendelezo wa ubora ambao sisi wadhamini wetu au wabia wetu ambao tumewapa kazi ya kudesign kiti mbalimbali kwa ajili ya klabu, wanaangalia standard ya klabu yetu na kuweza kutuletea kilichokuwa bora. Tumetoa jezi ambazo kwa Tanzania hapa hakuna aliyeweza kufikia kiwango cha jezi tulizokuwa nazo.
Sasa kwa nini hizi zimesifiwa zaidi kuliko zile?
Lakini subiri basi, tulia. Tulia. Tulivyotoa jezi zetu nao wakaleta sanda. Sandarusi wakafananisha na jezi zetu. Tukatoa mashine nyingine ya kuendea kazini. Official, waambie waige hii. Tukatoa mashine nyingine ambazo tunazitumia kwenye mazoezi. Ni uwezo wa sisi idara yetu ya ubunifu ina zaidi ya watu 50 kaka. Akai tu mtu mmoja akaweka wazo lake asema weka hapa sanda au iwe sandarusi. No, wanakaa watu 50, do and die, do, wanasema do and don't. Sawa? Ikifanya hiki tuache, wanakatazana mpaka kitu kinatoka kuwa bora. Sasa hii hapa hii utaifananisha na t-shirt ya timu gani? Haya ni material ambayo sawa, wenzetu wametengeneza material ya nylon.
Hii hapa.
Zile jezi zao material ya nylon tupu, ambao nylon ukipita kwenye jua kali kama hivi na nasia, unaelewa? Ikisha nasia unaelekea kwenda kuwashwa na nini. Sisi tumeapply cotton, sawa bana, alafu tumechanganya kidogo na hiyo nylon kidogo, tumeichanganya kidogo na cotton 100%. Ukipita unaweza kama upo kwenye AC au upo kwenye jua. Umeelewa sio? Lakini sasa hebu nikuulize swali, hii kazini naenda siendi?
Unaenda si ndio upo kazini hapa?
Bosi, sio hapa. Ndo nimekuja sasa kwenye ofisi yako, mimi ndo bosi wa TRA, naenda hii siendi ofisini. Na nani ananizuia?
Unaenda. Hakuna
Sanda unavaa ofisini? Sasa sisi tunawaambia kama wao wametengeneza sanda hapa kwa Mkapa.
maiti ndo nyinyi.
Kwa Mkapa. Mtu sikashatengeneza kaivaa.
Maiti ndo nyinyi.
Kwa Mkapa ni nini? Bwana, wanayanga wenzangu watakaopata bahati ya ku view hii video waje uwanjani. Watu wamejitokeza kwa wingi sana kuhakikisha kwamba leo uwanja wa Mkapa tunaugeuza kuwa saluni. Sawa sawa, eh? Tunaugeuza kuwa saluni. Wamesajili wachezaji wengi sana wenye marasta Madrid. Sasa saluni kazi yake ni kupitisha wembe tu. Tutawanyoa staili tunayoitaka sisi. Iwe kiduku, sawa sawa, eh? Iwe panki, ikishindikana zaidi wakiwa jeuri tunawapiga kipara.
Derby match against Young Africans.
Swala.
Yeah, we first of all, good morning, members of the media. Thanks for coming out. I think Simba Day has given us an indication of where we are at. We have now completed the fourth week of our pre-season, and we face young Africans that are the Champions League. And that will give us the true test as to where we are in terms of Tanzanian football.
Derby match against Young Africans. What is your tactical?
Yeah, we First of all, good morning, members of the media. Thanks for coming out. I think Simba Day has given us an indication of where we are at. We have now completed the fourth week of our pre-season, and we face Young Africans that are the champions league. And that will give us the true test as to where we are in terms of Tanzanian football and how our season is going to go. This match won't decide how we do in the league, but it will put us at the stage in knowing exactly where we are in this pre-season, in this project, in this building of a new team. We know that Young Africans are already, you could say, 3 years, or the new coach already 1 year into their project, and we are 4 weeks into ours. So we've got to zoom out and look at the bigger picture as to where we are and what we are building. And the match Simba Day, like I said, gave a good indication of the new players and how they're gelling with the old players. It's not always easy to integrate 14 new players into a team. A lot of talent and molding them into one unit. These are the steps we are taking, and we take this game like we approach any other game, a match that we want to win. Although taking into consideration where we are at in terms of our pre-season, we still play to win. We are Simba Sports Club.
And the pressure?
No, we, like I said, 4 weeks into this project, and only we take this game like any other normal game. It's a match we want to win. Although whoever we are playing, we play to win, and no different how we'll approach this match.
Ya, coach wa timu ya Simba, coach mkuu Fadlu anasema kwamba katika mchezo wa kesho ambao watacheza ni mchezo ambao pia utaonyesha namna gani ambavyo msimu wao utakuwa, lakini pia anachukulia ni kama mchezo kama michezo mingine, mchezo wa kawaida, lakini wanacheza kwa ajili ya kushinda. Questions? Yes.
Greetings, Coach. Mthokozisi Dube from Far Post, South Africa. Coach, you've coached, I mean, you've been part of big teams, Pirates, Raja, been in Russia as well. But obviously, I mean, at Raja, a support role, Pirates as well as a co-coach. Would you say this is your biggest challenge yet? And maybe when you look at the squad in the 4 weeks that you've been with the team, what impression do you get? Do you feel you've got enough arsenal to challenge Young Africans?
Yeah, I do have experience of big derbies, of course, like you've mentioned. This is definitely one of the biggest derby in Africa, and we'll take it at that. We have to approach this game with that in mind. We know we are still hurt as Simba fans for last season, the 5-1 and the 2-1, if we talk about the league, those losses. But like I said, we are a new team. We are into a new project. And we'll approach this match with our chest out. The Simba match has given us a huge indication at the potential level of the team. I'm not saying we are already going to reach that potential in this match, but it has given us indication, especially in the second half. If you take the second half, the start of second half, we had Shaba, we had Balua, and we had Che Malone of last season, and 8 new players in the team. And it's not, and what we saw in the second half was a team that didn't look like they were formed after 3.5 weeks. They looked like a team on the pitch in the second half. So that has given us an indication as to the potential level of this team, and step by step, match by match, we will improve. And the potential of this team is so, so big. And just for us to grow in each match and approach this match like we approach any other match, also at the back of our mind knowing this, the magnitude of this match. But if we approach it like a match, any other match that we want to win, I'm sure we'll do well.
Another question?
Good morning, Coach. My name is Salom Kalemba from Channel 10 and Magic FM. Coach, you're heading to a big game against Young Africans. One of the biggest problems for Simba last season was their midfield, especially in the defensive role. With the new set of players that you have in the team and what you have watched Set of players who could match their prowess in the middle of the pitch. But what is your philosophy based on? Do you think of also holding possession on the game, or your thoughts are using a different strategy?
A very good, very good question. Young Africans are a well-coached team. They not only have good players, they also have a tactically astute coach. And we've seen it in their pre-season matches where they have different approaches, whether they, in their defensive strategy, adapt to the opponent. And I'm sure in relation to them watching us for the first time, they will adapt their strategy in terms of how they set up defensively, overloading the center or allowing us on the sides. I'm sure they will adapt. Like I said, we are still building our project, and we, of course, will take care of their strengths. We will definitely try to exploit their weaknesses, what we've identified, and we'll base our game plan in relation to the skills of our players. We have talented players, like you said, our midfield, we have so many options. We have players with mobility, we have players with positional sense, we have players with box-to-box mentality, we have players with a lot of technical skills. But we have to create that balance within this match to be able to not only worry about the opponent's attacking threats, but also impose our match, our game plan and our strategy in terms of attack. We cannot just be defense-minded against this team, because then you'll be sitting in a low block for the whole game. You cannot just go out high pressing for 90 minutes, because that's not possible. We're only in week 4 of our preseason, but we'll create a strategy that we can impose our match, but also be wary of their threats. We have to put our players with their talents in positions that they can display their skills. And that's the most important thing. If we have a balanced approach in terms of our game plan, I'm sure we'll be able to score goals. And that's a derby match which I'm sure will be full of goals. I'm sure it will be end-to-end stuff. It will be punch by punch. They will throw punches and we will throw punches. And I'm sure the fans can expect an exciting match coming up.
One last question.
Coach, it's a derby match, probably the biggest in Eastern Central Africa. Looking to the past two games and the number of goals that your team conceded, how do you handle the pressure as you approach this game? Maybe the fans expect something different from what happened in the last two games when this team met.
Yeah, I've watched the previous two derbies, and yeah, if you talk about the 5-1, it's been quite close in the first half. Even the second game, the 2-1, although Yanga was leading 2-0, I think Simba had the better of the match, especially in the first half. So there's not much difference between the two teams in terms of player quality, like I said. There's more cohesion in the Yanga team because they've been together for a longer time. Like I said, 40 new players. You can't expect our players to immediately to understand this non-verbal communication between each other. In relation to one player might like a ball to be received in between the lines, one player like the ball to be received in space, and that can only be developed, this non-verbal communication, with time. So, like I said, they've been together for longer, and that's probably their advantage. But we are a fresh new team. They don't know what lineup we're going to play. They don't know what strategy we're going to play. They're not really sure how we're going to approach the match, so that gives us a slight advantage, the unknown factor. They've only seen us in the match where there was different lineups, changes happening left and right. I'm sure if their coach look at our lineup and try to predict the lineup, he will get it wrong 100%, because I'm also a coach that goes into detail in terms of the opponent, goes into detail as to in relation to statistics.
And in relation to my players and which players I think will give us the best chance to win. So you cannot predict our lineup, you cannot predict our formation, you cannot predict how we're going to approach the match. So it's going to be an open match. We will put our best foot forward and we'll approach the match head on to try to win.
Thanks, coach. Exchange seat with the captain. Kwa niaba ya wachezaji, kesho ni dabi nyingine, lakini ikiwa ni kwenye ngao ya jamii. Msimu mpya sasa unakwenda kufunguliwa. Kwenu wachezaji, mnakwenda namna gani kwenye dabi?
Asante. Habari za asubuhi wanahabari. Kwetu sisi kama wachezaji maandalizi yamekwenda vizuri kabisa kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri. Tumekuwa katika mazoezi na walimu wetu wametupatia mbinu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchezo kesho tunapata matokeo mazuri.
Maswali kwa captain?
Mohamed Hussein, wewe ni nahodha wa kikosi cha Simba, labda pengine mnapokuwa kwenye mazoezi, mnapokuwa mmekaa kwenye labda training, ni vitu gani hasa ambavyo mnakuwa mnashare na wachezaji wenu ambao ni wapya, ambao pia hawafahamu umuhimu wa hii dabi na jinsi ambavyo mmeona kwenye Simba Day mashabiki wenu walivyojitokeza kusupport? Kwa hiyo mnazungumza nini kushare experience ya dabi?
Vitu ni vingi, especially kwa wachezaji wapya, nafikiri hawatambui ukubwa labda wa mechi, lakini sisi kama wachezaji ambao tulikuwepo tunatambua ukubwa wa mechi, kwa hiyo tunawaeleza wenzetu ukubwa wa mechi. Kwa hiyo kuelekea katika mechi hiyo naamini kwa yale ambayo tumewaeleza wenzetu nao wataingia katika mfumo wetu ambao kujua kama tunaenda katika mechi kubwa na ni mechi muhimu sana katika nchi yetu.
Maswali mawili ya mwisho kwa captain.
Shaka habari ya asubuhi. Timu yenu imekuwa na mabadiliko makubwa sana ukifananisha na msimu uliopita, kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka wachezaji. Umepata takriban wiki 4 mpaka 6 za kufanya maandalizi. Nadhani mabadiliko ya wachezaji wengi wapya na muda ambao umeupata unatosha kwa kuingia kesho kwenye dabi?
Naweza kusema muda unatosha kwa sababu si mara ya kwanza kucheza na watani zetu. Nafikiri ni mara nyingi sana tumecheza, na ukizingatia kwamba msimu uliopita hatukuwa na matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo tuna mwalimu mpya, nafikiri mbinu zake ndizo ambazo zitatufanya sisi katika mechi kesho tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu wapinzani wetu, kwa kutambua kwamba tunaenda kwenye mchezo mgumu, lakini kitu ambacho wametupatia mwalimu na benchi lake naamini ndicho ambacho kitaenda kutupa matokeo mazuri.
Swali moja la mwisho.
Swali langu kwako Captain, mimi naitwa Ayubu kutokea Swahili na kituo cha Soka. Mmekuwa na pre-season ambayo imekuwa na matokeo mazuri kwenye kila mechi na mpaka siku ya Simba Day mmefanikiwa kupata matokeo. Lakini pia the same kwa wapinzani wenu, wamecheza mechi nyingi na mashindano mengi hapa katikati na wamekuwa na matokeo. Labda pengine kwa usajili ambao mmefanya wa baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye timu yenu, na unaona kabisa hii inaenda kuwapa competition ya namna gani kuongeza ule utamu wa mchezo huu wa dabi?
Niseme tu mechi itakuwa nzuri kwa sababu wao wana timu nzuri na sisi pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwa Watanzania na wapenda soka kwa ujumla hawajitokeze tu kesho kuja kuangalia mechi ambayo itakuwa ni nzuri, kwa sababu tunakutana wote, kila mtu kafanya usajili mzuri. Kwa hiyo ukiangalia hata kikosi chetu tuna maingizo mapya ambayo yamekuja kuongeza nguvu. Naamini kwa game ya kesho itakuwa na mchezo mzuri sana sana sana.
Asante captain, kila la heri.
Asante sana.
Coach.